Katika mambo ambayo Mheshimiwa Mufti anayapenda ni maendeleo ya vitendo, na ndiyo maana alikuja na slogan ya jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa Shinyanga hii tunatafsiri kwa vitendo chini ya jemedali wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mzee wetu, Sheikh na kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya, ambaye hutekeleza maagizo ya viongozi kutoka juu kwa kuyatekeleza kwa vitendo na kuyashusha chini ngazi ya wilaya, kata hadi ngazi ya msikiti, na viongozi wanaojielewa na kujitambua waliokubali kubadilika nao hutafsiri kwa vitendo pasina kumwangusha shekhe huyu, kama alivyofanya Sheikh wa kata ya Mjini Sheikh Majaliwa kwa uendelevu mzuri wa ujenzi wa madrasa katika kijiji cha Kolandoto, kijiji ambacho hakikuwahi kuwa na madrasa toka kuanzishwa kwa kijiji hicho.
Wa Tanzania, Mufti wa Tanzania Ar-Rabbani An-Naqadu Sahibul Maqam, Mufti Daula yetu hii ya Tanzania na Shekhe Mkuu Abubakarin bin Zuberi Mbwana. Haya mambo haya ndiyo ambayo huwa anayapenda na haya mambo ndiyo ambayo huwa anayataka.
Haswa.
Anawataka mashehe wa mikoa, anawataka mashehe wa kata, anawataka mashehe wa wilaya na maimamu kujadidisha na kuweka vitu ambavyo ni athari, vitu ambavyo watakapokuwa wameondoka viongozi hao baada ya kuwa wamepewa dhima ya wao kuendesha Uislamu katika sehemu maalum, basi wao waache athari ya kukumbukwa sehemu hiyo. Sio unakuwa ni shekhe, ni imamu, unarithi ambavyo ulivyovirithi msikiti, madrasa, unakaa miaka 5, unakaa miaka 6, hakuna lolote ambalo ulilolifanya katika uongozi wako. Hapana, ni lazima ubadilike, uache mazoea na ujitambue ya kuwa hii ni dhima ambayo mimi niliyopewa, nitatengeneza kitu gani ambacho kutakuwa ni kujadidisha Uislamu ambao niliokabidhiwa mahala hapa nilipo.
Na takbir.
Allahu Akbar.
Nimepewa nafasi hii na Mheshimiwa Mufti. Je, nitakuwa nakula kuku tu, nakula pilau tu? Ni lazima uwe na akili, uwe na hija ya kusema sasa msikiti huu nimeurithi kutoka kwa shekhe fulani, mimi nataka niboreshe zaidi, nijenge misikiti mingineyo kama hii mitano, sita na kuendelea. Madrasa kama hii ujenge. Alhamdulillah, hapa Kolandoto hapa kulikuwa madrasa hii haipo, lakini alhamdulillah shekhe wetu Shekhe Majaliwa na waumini wa hapa wamejitahidi kwa umoja wao, kwa shilingi shilingi yao moja wametengeneza madrasa.
Naam.
Swallu ala nabi.
Na nyinyi wenyewe mtakumbuka tuliwahi kutoa tamko hapa ya kuhusu habari ya madrasa, na kweli imejengwa, imesimama, na leo hii alhamdulillah imepigwa bati sasa.
Naam.
Kwa hiyo inatakiwa iendelezwe mpaka waje watoto wetu tuwakabidhi hapa wasome, na tuwakabidhi mwalimu asome. Lakini si hivyo tu, inabidi tujenge sasa na nyumba ya nini? Ya mwalimu.
Naam.
Kwa hiyo watu kama vile hawa wanaokuwa wanajitolea nyakati zao, wanajitolea pesa zao, wanajitolea juhudi zao, hakuna mtu anayewalipa. Hakuna mshahara hapa wa imamu, hakuna mshahara hapa wa shekhe wa kata, wote wanajitolea, na ndio Uislamu ulikuja hivyo. Kwa hiyo mimi kwa kuwaunga mkono na kuunga juhudi hizi za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa watu ambao wanaofanya juhudi kama hizi, mimi nitawatolea mifuko 10.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mifuko 10 nitawakabidhi tena leo hii hii.
Asiokuwa na ubaguzi, hana ubaguzi wowote.
Naam.
Shekhe wetu ni mtu ambaye kwa hakika anakwenda kila mahala, Kila kitu akihitajika kusaidia, akiwa na nafasi anasaidia.
Ni kweli. Naam.
Na sisi kama watu wa Kolandoto tunamshukuru Mungu na tunamshukuru shehe wetu.
Amin.
Na Allah atutunzie shehe wetu inshallah.
Amin.
Wallahi jambo hili limefanikiwa kwa juhudi za shehe wetu.
Naam. Sahihi.
Tunamshukuru shekhe wetu, shekhe wa mkoa, kwa kuacha shughuli zake mbalimbali na kulithamini hili la kuja kutuzindulia madrasa yetu hii. Allah amlipe kila la kheri. Wallahi anafanya juhudi kubwa sana katika kuweza kuuhami Uislamu.
Amin.
Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri.
Amin.
Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, tafadhali mashukuru, tunakukaribisha katika mji huu, jisikie huko nyumbani, lakini.